Wamuthende ni fire si fire? Wamuthende ni fire si fire? Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Ladies and gentlemen, welcome back. Tumerudi Hotel Comfy. Tumekaa man. Tumekawia. Umesema ukipiga digaga ndo watakupenda.
Nakwambia msalimie kwanza ndio nikupe udaku.
Ngoja nialike watu bana.
Alika watu, alika watu.
Welcome to Champez Open Mic Show. Hapa Hotel Comfy leo tumebadilisha location. Location yetu tumebadilisha location, unaona? Unaona ambience?
Kamechange kidogo yani Mandhari inaitwa mandhari maridadi.
Ambience safi. Msituzoee na sehemu moja moja. Sasa tunangoja tu waiter tuletee mapochopocho. Ndugu njaa, una hata kitu ununue tuite room service.
Hakuna kiti mimi nasimamia, lakini we are good.
We are good. Tumetoka election. Ulikuwa wapi? Ulikuwa Muthende wa Muthende ama ulikuwa kwa Panyako?
Hebu nisalimie kwanza ndio nikwambie.
Deno Bako.
Vipi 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 my co-host?
Karibu sana.
Anaitwa Bamdogo. Nasikia kwanza ana trend, ametoa ngoma hii town.
Mi mangoma natoa daily, huwezi jua nimetoa lini ndugu yangu.
Ndugu yangu, kumbe uko na ndevu na kwangu umeficha kipawa tu na usemi.
Hatari.
Hatari.
So, Deno, tuingie kwenye mada.
Vipi? Tuingie kwenye mada.
Kuna vitu zinaniwashawasha.
Hebu sema, anza anza mapema nikupe irada.
Riggy G. Riggy-G alisema yeye ndo kingpin pale Mlima, lakini Mlima ni kama iko saina kingpin watatu. Kuna Riggy-G, kuna former President Uhuru Kenyatta, kuna Wamuthende wa Muthende aka Kindiki.
Fire si fire.
Riggy-G anamuitaga Soprano. Madharau isha, madharau isha. Unaona ulikuwa unamuita Soprano.
Noma si noma.
Kumeenda aje huko ndugu yangu?
Wamuthende, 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 Wamuthende. Hey.
Nini ilifanyika huko? Mimi nilikuwa najua Riggy-G anabeba hiyo kitu.
Bana, unajua wanasemanga, ndo nimeamini kumbe siasa kwa ground na Facebook, Instagram, TikTok ni vitu mbili tofauti.
Alaisi kwa ground Riggy-G alikuwa na watu. Si alikuwa anapiga mkutano inajaa. Kwani?
I think mtu mwenye ameharibia Riggy-G ni former AG.
Kwa nini?
Kama angeshika huyo kijana mashati angepita.
Huyo kijana, huyo jamaa, wacha nikwambie. Huyo jamaa, kwani wacha nikuulize. Gen-Z ni mtu anakaaje? Hebu describe Gen Z.
Gen Z,
Jukale kama mtu kwanza ni MCA.
huyu jamaa si MCA.
Ni MCA, ni MCA.
Ni MCA.
Ni MCA.
Umeconfirm ni MCA?
Nimeconfirm kwanza ni chairman wa MCA. Okay? Na ni kazee, ni mwili tu ndio ndogo. Sasa nashangaa watu mbona wanamuita Gen Z.
Unajua niliambiwa ati Mmeru akikula jaba anaweza kumaliza. But tunashukuru Mungu elections zimefanyika. Kumekuwa na Busia, kumekuwa na Ugunja, Kasipul.
Kasipul.
But me, I want to say this. Na hiyo ni maoni yangu. Categorically ama vile whatever say.
Categorically.
Hivyo whatever, hiyo tumepita hapo.
Sema categorically. Unajua usiku wa manane nimeona leo kuna jamaa alijaribu kusema unfortunately, akasema unfortunately. Usiku wa manane amezua, umeona hiyo kitu?
Sasa
It is very unfortunate. Mr. Speaker, Mr. Speaker, kidogo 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 kidogo.
hizi election zimenionyesha vitu mingi sana na nimekuwa nikifuatilia. But wenye wameshinda wameshinda, na kuna kuanga na mshindi na mshinduaji. Na zote zimehappen na tumejionea. As in, for instance, wacha nitumie ya Kasipul. Kumbe election bila goons huwezi shinda.
Nani? Goons ni kina nani? Unajua mimi nashangaa goons ni kina nani na wanatokaga wapi?
Au goons mimi nasikianga
Na magoons wote wanakuwa na sura personal.
bana, hey, lakini niliona huyu is not Kaluma, not Opiyo Wandayi, Kaluma. Unajua Opiyo Wandayi na Kaluma wananichanganyanga.
Kaluma alipigwa bwana.
Opiyo Kaluma aliwekelewa moja hapa, bodyguard yake akawekelewa sijui kwa mdomo hapa, akachanganywa bunduki.
Lakini mtu mwenye anaweza piga hadi Kaluma.
Later on nikasikia kuna Subaru sita zimetumwa huko with immediate effect.
Mimi nilijua Kaluma hawezi acha hiyo iende. Na alisema ni sawa tu mmenipiga.
Nikasikia hata haikutake, alisema hata haikutake 2 hours bunduki ilikuwa ishapatikana. But
Bunduki huwezi enda nayo. Bunduki huwezi enda.
Lakini kwenda tena Malava jamaa yangu Panyako.
Malava kuna jamaa fulani mnono hivi inasemekana ni timu ya Ndakwa. Ulimuona?
Huyo mwenye amejitokeza, nimeona amejitokeza.
Wewe alipigwa akatolewa manguo, akawachwa tiringenye.
Naona amejitokeza, amesema ya malive, hata mungemuua ningekuwa tu sawa, lakini anafurahi sana.
Ndakwa ameshinda.
Ndako ameshinda hata kama macho ilifura.
Shida si macho ama tumbo. Shida ni wasichana hawakufurahia hiyo picha.
But unajua wanasemanga
Mademo wanasema huyu jamaa ameaibisha Waluya.
iko sawa kama ameaibisha Waluya iko sawa, lakini
Walikuwa wanajaribu kuzuma, waoni kitu.
sasa kitambi kifunika unataka uone nini?
Lakini Kenya, wewe unaona 2027 itakaje? Kama hii ni by election, bro.
Me what I think,
Kama hii ni by election tu.
I'm nine in my own opinion. Come 2027 itaenda kuwa, I don't think kama lakini naona itakuwa moto. Because what I know sasa ni kama hii already ishajionyesha, kila mtu atasimama kwake. Na alafu another thing nimeona imejitokeza kwa hizi ma by election. Kumbe Gen Z ni watu wa X na TikTok na Facebook na Instagram, lakini kumbe wananga kura.
Gen Z wako na kura.
Jana uliona Gen Z hata mmoja mwenye alikuwa anapiga kura?
Gen Z wanasema hawakuona candidate wao, hawakuona mtu anawa represent.
Wako wanaona mtu ako hapo wa kuwafurahisha, si ndio? Sawa.
Wewe ungekuwa, hata niachane na hiyo.
This was the time. Gen Z, this was the time to wake up.
Okay, sasa Malava kuna Panyako, kuna Ndakwa. Hapo nani anafurahisha Gen Z?
Hata wote kama wako na sura personal, kuna mtu angemsimamisha. Kuna jamaa nimeona ni lawyer at 27 years old amesimama na hata hakuwa na pesa, hakuwa na nini.
Haku campaign. Sasa hata mimi simjui.
Kama anatoka kwa kijiji yao na watu wanamjua, imagine amepata kura 500.
So labda ni Gen Z lakini pia ana sera. Huwezi uchagui tu Gen Z, pia unachagua sera.
Tusidanganyane. Mimi wacha tu niwaambie ukweli. Tusidanganyane. Come 2027 I think huyu jamaa anarudi tena.
Lakini Kasipul wamechagua Gen Z.
Kasipul wamechagua Gen Z, lakini alafu watu wa Kasipul tena mimi niko na shida na wao.
Boyd. Boyd.
Mumedanganya Manibior, mumedanganya Manibior. Kwa mazishi zote Manibior amekuwa. Kwa kanisa zote Manibior amekuwa.
Manibior, ngoja nikwambie, Manibior si politician. Manibior ni philanthropist. Wewe kama Mungu amekubariki na pesa, enda changia watu, saidia watu.
Manibior,
Si lazima ukue, si lazima usimame kiti. Kama uko na pesa ya kusaidia watu, saidia watu, saidia wajane huko. Juu hao watu ndio bado wako kwa boma za wajane kila siku.
unajua Ndakwa ndiye alisema yeye ni bwana ya wajane.
Saidia hao wajane.
Sasa lakini bwana mimi waza nisha. Mimi Manibior mpaka niliona alikuwa anatoa check. Watoto waende shule, akaconstruct kabarabara fulani hapo kalikuwa kapitiki, akakatengeneza, akakafungua.
Of which ni sawa. Si uko na pesa, we saidia. Kwani lazima ukuwe mbunge?
Lakini
Si lazima ukuwe mbunge.
mbona hata muweze mpe hata namba 2 basi. Lakini namba 4 jameni.
Lakini huko bro, huko pesa imemwagika. Kama kuna place pesa zimemwagika, Kasipul, Mbeere North na hapa kwa Ndakwa. Kunaitwa aje?
Malava.
Na Malava.
Wewe si
Na mimi nilikuwa nakwambia saa hii na unielewi.
hata mimi nakwambia.
Huku kuna kijana anaitwa we.